Masupervisor, saa hii sasa mahali imefikia, mmekanyaga sasa red wire. Pikipiki isikufanye uchochee mwenzako kazini afutwe. Madaraka isifanye mwenzako kampeleka mbio. Cheo isimfanye mwenzako umdhulumu. Supervisor, we kama ni supervisor wa cleaner, supervisor wa security, supervisor yeyote, hata iwe airport, hata iwe kwa police, any supervisor in any working situation, usimdhulumu mwenzako sababu uko na cheo. Hiyo cheo itaisha, hiyo ni jina. Heshima ikidumu, hiyo cheo inaweza dumu. Umechochea mwenzako, amefutwa kwa makosa yenye haiko because ya your two differences, ameenda. Wewe hautakuwa na amani kwa hiyo kazi. Pia utafutwa na mtapatana kijiji, mtapatana penye mnaishi, pengine mnaishi ushago, mtakutana ushago, mtakutana hapa Nairobi, popote mtakutana. Esialo sinusinu lugulu, ati mahali utafukuza mwenzako atoke kazini aende nyumbani, hamtaikutana, mtakutana. Sasa cheo yenye umepewa sasa inakufanya unamdhulumu mwenzako, unamfutisha mwenzako, unamfutisha mwenzako kazi, unampeleka mwenzako mbio. Makosa ya kufunikwa ufuniki sababu you are genuine. Nani alikuambia supervisor mnatembea na CCTV? Ambapo makosa ikipatikana ofisi itaona. Umepata mwenzako, umejuaje kama ako na pesa imemshinda hata ya chakula? Sababu ya kunyoa tu ndevu. Security nasema lazima ikuwe flat. Tu ndevu tu kidogo, umemwandikia makosa, inaenda kukatwa 500. Umekosa kumpata na kofia, hana kofia, umeandika makosa 500. Hajatuck in uniform 500. Haja brush viatu 500. Na ilhali analipwa 300, 350. Hii ni kwa masupervisor wenye wadhulumu wenzao wenye wanafanya kazi yenye mtu analipwa 8,000, 9,000. Sasa mwenzako analipwa 9,000, unafanya nenda kukatwa 500. Salary kikuja na kuja less than. Jamaa ako na familia, jamaa analipa rent, ako na majukumu. Lakini kwa vile umepewa cheo yenye haina CCTV, unaenda kumdhulumisha mwenzako. Mwenzako anaenda kukatwa pesa. Masupervisor, wacheni kudhulumu wenzenu. Hiyo cheo itaisha. Mwenye unamdhulumu huyu siku moja pia atakusaidia. Huenda akose kusaidia penye mko, lakini ipo siku atakusaidia. Wewe unadhani huyo soja mwenye unafanya, mwenzako mwenye unafanya anafutwa kazi, anakatwa pesa, hii assignment ameishikilia. Unajua hii assignment ikipungua pia uko na maswali. Kwa nini assignment ilikuwa na makosa na hukusema? Afanye tu mistake, assignment iende. Na umefanya assignment imekatika, order imeenda kwa wakati ambapo haistahili. Utakuwa na maswali ya kujibu na hiyo kelele yako. Hawatataka kujua ati uko na lebo au uko na nini. Sababu ya hiyo kelele yako inafanya unamdhulumu mwenzako, unamfutisha mwenzako kazi, anaenda akilia jina yako. Ndio maana masupervisor wengi ukiangalia maisha yao ni ngumu, huwezi eleza. Sababu pesa anapata haimsaidii. Anakaa maisha ya soja mwenye analipwa 6,000. Mwenzako anapitia shida, amelala njaa, hajakula, wewe hujui. Amekula, hajashiba, hujui. Ametembea, hajatembea, amepanda gari, hajapanda gari, anaumia. Wewe hutaki kujua sababu kuna cheo. Tumieni huruma, tumieni haki. Be professional on your work. Work as a professional guy. Don't work as a buzzard, a useless person who has just been given an opportunity which have. Bwana, fanya hivi. Kueni na huruma na wenzenu. Fanyeni vile, yani kuwa tu binadamu. Mahali penye kuna makosa, suluhisha. Ikishindikana, weka kwa ofisi. Hiyo imeeleweka. Umemwambia amekataa, itabidi uende ofisi. Lakini sasa wewe umempata kwa situation yenye inaeleweka, lakini wewe sasa unaiweka opposite, unamwandikisha makosa. Na je, ungekuwa traffic? Ungeandika mpaka kalamu ishe. Ungetumia kalamu ngapi kufutisha wenzako?
Wewe mwenye unajua kufutisha wenzako, wewe penye huko, kumbuka hiyo neema umepewa na Mungu kulinda wenzako. Hiyo it is called wisdom. Na that has given you a power to lead your fellow and use that chance keenly, actively, carefully. Sababu umepewa tu neema kidogo, umejaribiwa tu neema kidogo na Mungu, ushamfutisha mwenzako kazi kidogo tu, ushafutisha mwenzako kazi. Kumbuka kazi yake ikiisha, na bahati nzuri pia ufutwe, ufeel hiyo pain, kupata kazi itakuwa ngumu, utaumia pia, sababu umezoea kufutisha wenzako kazi. Mwenzako anatia bidii, uone hiyo bidii. Ofisi nampiga vita, caretaker nampiga vita, wewe unampiga vita, mwenzako aende wapi? Assignment ikiisha, wewe pia mfuko wake itapungua. Na je, ingekuwa wewe ndio unatafuta hizo assignment? Ebu enda kaa chini upige story na wenye wanatafuta hizo assignment, chenye wanapitia. Kupata assignment sio rahisi. Fanya bidii utunze assignment. Usikosane na masoja wako, ndio bosses wako. Usikosane na kampuni yako kwa sababu nimekuajiri. Usikosane na lines na client sababu hao ndio wadosi wetu. Tunza kazi, na wewe sasa unataka kuharibu na kierere na fitina. Umeweka fitina mingi kuchochea wenzako. Na je, ungepewa cheo ya kuwa CEO kwa kampuni, ungekuwa unapeleka wenzako aje? Ikiwa sasa hii supervisor unapeleka wenzako juu ya pikipiki na baji na mshahara 2,000 juu, inakufanya unapeleka wenzako mbio bila kujua ni nini unafanya. Watu wengine hata mfai kupea neema. Na kuna baadhi ya supervisor ni wazuri sana, ndio maana kampuni zao zimeendelea. Anajua kusuluhisha bila ofisi kujua. Na maana supervisor is a mediator between the worker and the boss, the worker and the company. So he can solve zile vitu zenye ziko unsolved zenye anapeleka ofisi. Wanapeleka ofisi mpaka kiwi. Eti sababu kilena hajapanguza mahali. Umeshambeba maneno umepeleka kwa ofisi ili afutwe. Ndio sasa wewe ukipewa ukuwe supervisor, ukuwe guard, utafanya. Njia mbili zilimuua fisi. Na usidhani ukiwa na sasa na kiherehere utapendwa. Hata boss pia ataona kampuni yake inaweza filisika na hiyo kelele yako. Atatafuta, atakudemote ukiwa na bahati. Ukiwa bahati mbaya anaweza tafuta scandal na uende nyumbani bila kulipwa service. Na service ndio imetuweka kwenye kampuni. Ndio maana tunafanya kazi na bidii tulipo service. Na kuna kampuni zenye hazina service na uko na kiherehere na service hauna. Fanya kazi na bidii na hekima. Weka utu mbele, Mungu mbele. Mungu hapendi mtu mwenye anadhulumu wenzake. Mungu hapendi mwenye anatumia mamlaka yake vibaya. Enda kanisa uokoke. Na kama uliokoka, enda na njia za Ukristo, za Uislamu. Enda kwa njia za imani yako. Kama ulikosea ma client, ulikosea masoja wenzako, enda omba msamaha. Kwamba nimesikiza Dan Mwene amenifunza na nimeenda YouTube ya Dan wa Busia, nimesoma, nimeelimika. Ndio you will have to, ndio you will survive. Unajua sisi ni mangapi yenye tunasikia kwa assignment. Sisi kwanza tunaweza fanya supervisor, ukawacha hiyo kazi ya security, ukaenda kuwa fanya kazi nyingine mzuri. Sababu client amesema nataka mtu fulani fulani amesomea hii, kumbe wewe ulisomea engineering. Naweza connect na client na upate kazi. Naweza connect na client ile kazi umesomea na ufanye, lakini kama sielewani na wewe pia mimi siwezi kuconnect. Ikiwa huwezi ni connect kwa kazi, ikiwa huwezi nipea amani, huwezi nipea usingizi, Pia mimi siwezi kupea amani, siwezi kupea amani uende ufanye kazi mzuri. Pia mimi na divert. So learn how to sit and work with your fellow people. Si mambo ya kuanza kufanya hapa kelele. Share hii video kwa mwenye unaona inaweza msaidia, aingie Dan wa Busia, alani mingi.